بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Leo tunaanza na hadithi ya 37, باب الصبر. قال: وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. متفق عليه. قال: والوصب المرض. Hadithi ambayo tunaanza nayo leo ni muttafaqun alayhi, bimaana akhrajahu al-Bukhari kwenye kitabu al-Marda, babu ma jaa fi kafarati al-marad, hadithi nambari 5641, na vile vile ameipokea Muslim kwenye kitabu al-Birri was-Sila, babu thawabu al-mu'mini fima yusibuhu min marad, hadithi nambari 2573. Hadithi inasimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri pamoja na Abu Huraira, Allah awawie radhi wote wawili. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam amesema, ma yusibu almuslima, halitomsibu muislam, halitompata muislam, min nasabin, an-nasabu at-ta'ab, yani haitomsibu muislamu tabu, wala wasabin, wala maradhi, wala hammin, wala mawazo. Alhamu ni mawazo yanayomjia mtu kwa kufikiria kitu ambacho bado hakijatokea, lakini anahisi kikitokea kitatokea kwa namna ambayo haimfurahishi. Yale mawazo yanayomjia yanaitwa alhamu. Alhamu watafkiru fi al-umuri allati qad tahduthu bishaklin ghairi sar. Kwa hiyo hamu inakuja pale ambapo jambo halijatokea lakini linatarajiwa kutokea, ila litatokea kwa namna ambayo haifurahishi. Binadamu akiwa katika hali kama hii anakuwa na mawazo fulani. Mawazo hayo Kiarabu yanaitwa alham. Kwa hiyo haitomsibu vile vile Muislam ham, kwa maana mawazo, wala hazanin, wala huzuni. Taban huzuni inakuwa baada ya jambo kutokea, lakini limetokea kwa namna ambayo hukuitarajia wala haikufurahishi. Hii ndiyo huzuni. Ndio maana watu wa peponi pale roho zao zinapotolewa, katika bishara wanayopewa kwamba msiwe na hofu wala msiwe na huzuni. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Alla takhafu, msiogope kwa yale ambayo yako mbele, wala tahzanu, wala msihuzunike kwa haya ambayo yamepita, haya duniani huku. Kwa hiyo huzuni huwa inatokea baada ya kuwa jambo limeshatokea, lakini labda halifurahishi. Kwa hiyo haitomsibu vile vile Muislamu huzuni, wala adha, wala udhia wa aina yoyote, wala ghammin, wala gham. Ghamu pia ni mawazo, au unaweza ukafasiri pia huzuni, lakini gham ni yale mawazo ambayo yanamjia mtu pale anapokiona kitu kinachotokea hakimfurahishi au kinamkera. Kwa hiyo ni mawazo ambayo yanatokea wakati wa tukio, yanaitwa algham. Haitomsibu Muislam tabu wala maradhi wala mawazo wala huzuni wala udhia, hata shaukatu yushakuha, hata ule mwiba ambao unamkita ni maudhi haya, illa kaffara Allahu biha khataya, isipokuwa maudhi hayo na mawazo hayo itakuwa ni sababu ya Allah kumsamehe madhambi yake. Hii ni bishara kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba Muislam anaposibiwa na kero na tabu na udhia na mawazo, kama atasubiri basi inakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehe madhambi yake. Lakini kama maudhi hayo, tabu hizo, mawazo hayo atayapokea kwa namna ambayo haionyeshi kuwa ameridhika na qadari ya Allah, basi haitokuwa sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Hata wakati unapotembea ukakitwa na mwiba, kama utatambua hili limetokea kwa kadari ya Allah, ukavumilia na ukatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi. Maana yake ni kwamba kama wewe ni mu'min, kila unapoona matatizo yako yamekithiri, usikate tamaa, bali endelea kujipa moyo, kwa sababu inawezekana haya matatizo yamekuandama ili Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee na akupunguzie sehemu katika mzigo wako wa madhambi. Na tutakuja kuona kwenye hadithi zinazokuja muda si mrefu kwamba matatizo yanayomsibu Muislam ni neema. Kana Muislamu yatayapokea kwa namna nzuri, yanakuwa ni neema, na katika ubora ama hiyo neema ya matatizo ni mtu kupunguziwa madhambi yake pale anapotiwa kwenye mitihani na akavumilia. Kwa hiyo hadithi hii pamoja na kuwa haijataja neno subra, imetajwa katika mlango wa subra kwa sababu sharti la kusamehewa madhambi pale unaposibiwa na hayo matatizo au maradhi ni lazima uwe na subra, ndio utapata huo msamaha wa kuporomoshewa na kufutiwa madhambi uliyoyafanya. Qala walwasabu, Sheikh amefasiri neno alwasab akasema almarad kama tulivyoelezea. Hadithi nambari 38. Qala wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa huwa yu'aku فقلت يا رسول الله إنك توعك وعكا شديدا قال أجل إني أوعك كما يوعك رجلان منكم فقلت ذلك أن لك أجرين قال أجل ذلك كذلك ما من مسلم يصيبه أذى شوكة فما فوقها إلا كفر الله بها سيئاته وحطت عنه ذنوبه كما تحط أو كما تحط الشجرة ورقها متفق عليه. قال والوعك مغث الحمى وقيل الحمى. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi kama tulivyoona, bimaana ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwenye kitabu al-Marda, babu ashaddu an-nasi balaan al-anbiya, hadithi nambari 5648. Lakini vile vile ameipokea al-Imamu Muslim kwenye kitabu al-Birri was-Sila, babu thawabi al-mu'mini fima yusibuhu min marad, hadithi nambari 2571. Hadithi hii inasimuliwa na sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Anasema Abu Abdurrahman, dakhaltu ala an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilienda kumtembelea mtume, nilienda kwa mtume. Wa huwa yu'aku, na ile hali alikuwa anaumwa. Alwa'ku ni maradhi, wanasema ni homa kali au ni homa ndio inaitwa alwa'k, wa'ka kwa maana maradhi. Wa huwa yu'aku, wa huwa maridun au yamradu, nilikwenda kumtembelea mtume akiwa ni mgonjwa alayhi salatu wassalam. Na hii ni dalili kwamba mtume ni binadamu kama wanadamu wengine, ndio maana alikuwa anaumwa. Faqultu ya Rasul Allah innaka tu'aku wa'kan shadidan. Ibn Mas'ud anasema nikamwambia mtume, ewe mtume wa Allah, hakika wewe maradhi yako ni makali mno, unaumwa sana, yani homa ulionayo ni homa kali. Qala ajal, bwana mtume akasema ndio. Inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, hakika mimi naumwa na ukali wa maradhi ninayoyapata mimi mmoja ni sawa na kuumwa watu wawili kati yenu. Inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, mimi naumwa, mimi mtu mmoja ninapoumwa ni sawa na kuumwa watu wawili kati yenu, kwa maana maradhi yangu yanakuwa makali mno. Qultu dhalika anna laka ajrain. Ibn Mas'ud anasema nikamwambia mtume, kweli unaumwa hivyo kama wanavyoumwa wawili kati yetu, hayo maradhi ya wawili anakuwa kwako mmoja, kwa sababu una malipo mara mbili, si ndio hivyo ya Rasulullah? Ina maana kama maradhi yako ni sawa na maradhi ya watu wawili, na maana malipo yako ni sawa na malipo ya watu wawili mara mbili yani. Qala ajal, bwana mtume akasema ndiyo. Dhalika kadhalika, hilo liko hivyo. Kisha akasema ma min muslimin yusibuhu adha, Hakuna Muislamu ambaye atasibiwa na udhia, kero, shaukatun fama fawqaha, iwe ni kukitwa na mwiba au zaidi ya hapo, illa kaffara Allahu biha sayiatihi, isipokuwa itakuwa ni sababu ya Allah kumsamehe mabaya yake, wa huttat anhu dhunubuhu, na atafutiwa madhambi yake, yatadondoka madhambi yake, kama tahuttu shajaratu waraqaha, kana vile mti unavyoangusha majani yake. Kwa hiyo hadithi hii vile vile pamoja na kutueleza kwamba mitihani aliyokuwa anapewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa ni mitihani mizito, tofauti na ile ambayo anapewa masahaba, hata kama inafanana. Kama ni maradhi, tumeona hapa maradhi ya Mtume yalikuwa ni makali kuliko maradhi ya masahaba, na hii ni kwa kuwa mitume ni vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala nambari moja katika wanadamu, na kila mtu anapokuwa kipenzi zaidi wa Allah subhanahu ndipo ambapo mtihani wake unakuwa mkubwa zaidi, na kila imani inapopungua ina maana kamtihani pia kanaendana na huo mtaji wa imani uliopo. Kwa yule ambaye imani yake itakuwa ni adhim, atakuwa na mitihani makubwa, na yule ambaye imani yake ni nusu kijiko yenyewe kama wanavyosema, atapewa vimitihani pia nusu kijiko, ile mwenyewe vimitihani hivyo ataviona babu kubwa, lakini kwa watu wenye imani wataona huyu hamna kitu. Kwa hiyo Bwana Mtume mitihani yake ilikuwa ni mitihani mikubwa, na lengo ili subra yake iwe kubwa akapate malipo makubwa zaidi. Kwa hiyo shahidi, hadithi inaendelea kutuhimiza tuwe na subra pale tunaposibiwa na mitihani, iwe mikubwa ama iwe midogo. Na hapa Bwana Mtume kataja mfano wa mtihani mdogo, kukitwa na mwiba. Sisi inawezekana tulikuwa hatuchukulii kwamba kukitwa na mwiba ni mtihani, labda changamoto tu, hujaangalia pale unapokanyaga, imetokea tu kama ajali, lakini huu ni mtihani, na kweli ukivumilia basi inakuwa ni sababu ya kupata ujira. Unavumilia ile hali ukitarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo msiba si kufiwa tu, hata kujikwaa ni msiba, kukitwa na mwiba vile vile ni msiba. Unatakiwa uwe mvumilivu na utarajie malipo kutoka kwa Allah subhanahu. Qala walwa'ku, anasema neno alwa'k maghful humma, ni humma iliyoshtadi. Waqila, na imesemekana alhumma ni homa tu. Hadithi nambari 39. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من يرد الله به خيرا يصب منه أو يصاب منه. Hadithi hii imeipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Marda, babu ma jaa fi kafarati al-marad, hadithi nambari 5645. Inasimuliwa na sahaba mtukufu jemedari huyu mwanachuoni mkubwa Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi al-ma'ruf Abu Huraira, anasema amesema Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, man yuridillahu bihi khaira, yoyote ambaye Allah anamtakia khairi, yusib minhu, atamtahini kwa misiba, kwa matatizo. Man yuridillahu bihi khairan, yoyote ambaye Allah anamtakia khairi, yusib minhu, Allah atamkadiria matatizo ili avumilie, na kule kuvumilia iwe ni sababu ya kuinuliwa daraja na kusamehewa madhambi. Hili neno limesomeka yusib minhu, kwa maana misiba hii itatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ije kwa huyu mja, na imesomeka vile vile yusab minhu, atasibiwa huyu mtu, kwa maana inawezekana matatizo haya yakatoka kwa Allah mubashara, lakini inawezekana pia yakapitia kwa wanadamu, wakamkera, wakamfanya hivi na hivi. Almuhim, atakumbwa na matatizo kwa namna yoyote, lakini ala kulli hal, kikubwa ni kwamba yule ambaye Allah anampenda basi lazima atasibiwa na mitihani, atasibiwa na changamoto. Kinachotakiwa kwake ni kuwa na subra na kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu si kila anayesibiwa na matatizo inakuwa ametakiwa khairi na Allah. Yule aliyetakiwa khairi na Allah ni yule ambaye anaposibiwa na matatizo anakuwa na uvumilivu na anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa hata wasiokuwa watu wa kheri, hata wasiokuwa watu wa imani, nao pia wanasibiwa na matatizo, lakini yale matatizo kwao yanawazidishia matatizo, wala hakuna kheri yoyote la fi dunya wala fi akhirah. Lakini kwa mu'min anaposibiwa na masaib, yasbir wa yahtasib, anavumilia akitarajia malipo kutoka kwake subhana, na hapo inakuwa ni kheri, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ambayo itakuja muda si mrefu, kwamba mu'min hali yoyote anayokumbana nayo kwake inakuwa kheri. Akisibiwa na matatizo anavumilia, anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhana, na hapo yale matatizo kwake yanakuwa ni kheri. Hadithi nambari 40. قال وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا يتمنين أحدكم الموت لضر أصابه فإن كان لابد فاعلا فليقل اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. متفق عليه. Hadithi imepokewa na al-Imam al-Bukhari pamoja na Muslim. Al-Bukhari ameipokea kwenye kitabu al-Marda, babu tamanni al-marid al-mauta, hadithi nambari 5671, na al-Imam Muslim ameipokea kwenye kitabu dhikri wa duai, babu karahati tamanni al-mauti li dhurrin nazala bihi, hadithi nambari 2680. Inasimuliwa hadithi hii na sahaba mtukufu aliyejaliwa watoto wa kutosha na umri mrefu, Anas ibn Malik. Huyu alikuwa na watoto ukichanganya na wajukuu, wachilia mbali wale ambao waliwazika, ni zaidi ya 100, kwa baraka ya dua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Watoto plus wajukuu 100, hapo hajahesabu marehemu. Bwana Mtume alimwombea, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fima ataita, ewe Allah mpe mali nyingi huyu bwana na umpe kizazi, lakini umbariki katika hivyo. Kweli alikuwa tajiri wa kunyoshewa vidole, lakini vile vile alikuwa na timu ya kutosha. Na haya mambo yanapokusanyika basi inakuwa ni kheri kubwa duniani. Yani Allah amekujalia mali, alafu vile vile una watoto. Hii ni kheri kubwa. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Na inawezekana umejaliwa watoto lakini huna cha kuwalisha, inakuwa changamoto hii. Na mwingine kajaliwa mali lakini anahangaika kutafuta watoto. Kwa hiyo yule ambaye Allah kamkusanyia hizi khairi mbili za dunia, la shaka amepewa khairi kubwa fi hadhihi dunya. Anas ibn Malik alikuwa hivyo. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume anasema la yatamannayanna ahadukum almauta lidhurrin asabahu, marufuku asijaribu kutamani yoyote kati yenu, asitamani kufa eti kwa matatizo yaliyomsibu. Wadaiwa wengine wanaweza wakajitia kitanzi kwa sababu adaiwa labda na TANESCO. Nimeshasikia TANESCO kamfunga mtu zaidi, si watakata tu umeme, alisi kadhalika. Au mwingine kajitia kitanzi adaiwa kodi ya nyumba, au mwingine kanywa sumu kwa sababu ambazo si sababu. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema waachilia mbali kufikia hatua ya kujiua, hata kutamani kufa haifai. La yatamannayanna ahadukumul mauta, asitamani mmoja wenu kifo, lidhurrin asabahu, kwa matatizo yaliyomsibu. Mara nyingi mtu akitamani kifo kwa matatizo anahisi kwamba huko anakokwenda ndio kwenye amani, Lakini kiuhalisia maisha ya barzakh, atakayeishi kwa amani ni yule aliyeishi hapa duniani kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu anayetamani kufa kwa ajili ya matatizo anatamani kile ambacho amekatazwa kutamani. Kwa hiyo anatamani kufa katika namna ambayo si namna salama kwake. Na imekuja katika hadithi maana yake innama yastarihu man ghufira lahu, hakika atakayekwenda kupumzika huko mbele ni yule ambaye amesamehewa madhambi yake. Kwa hiyo maisha ya barzakh asihisi kwamba kila mmoja akienda huko atapumzika. Hapana, atakayepumzika huko na atakayeishi kwa amani ni yule ambaye alikuwa mtiifu Alikuwa mcha Mungu katika hii dunia. Tofauti na hivyo hakuna pisi huko. Na hapa tunatoa tambihi kwamba kuna baadhi ya maneno husemwa na wasiokuwa Waislamu, lakini Waislamu nao pia wameingia katika huo mkumbo. Anaweza akafa asiyekuwa Muislamu, watu wamezoea kuandika RIP, Rest in peace. Mtu ataandika Facebook, saiba yangu alikuwa mtu wangu wa karibu bana, rest in peace. Na inawezekana wala sio Muislamu. Sasa kuna peace gani kwa asiyekuwa Muislamu huko kaburini? Hakuna peace huko. Na rest in peace tufasiri labda tafsiri ambayo ni salama, unamwombea dua kwamba kapumzike kwa amani, Sawa sawa. Na sisi tunaamini kwamba hana amani yule ambaye hakuwa na imani katika hii dunia. Kwa hiyo tusifuate tu mikumbo mikumbo tukajikuta tunatamka ama kuandika yale ambayo si haki yetu kuyaandika au kuyatamka. La yatamannayanna ahadukum almauta lidhurrin asabahu, wastamani mmoja wenu kufa kwa matatizo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hii ni namna moja ambayo Bwana Mtume kakataza mtu kutamani kufa wakati gani? Pale anapokuwa na matatizo. Lakini kuna baadhi ya hali mtu anaruhusiwa kutamani kufa. Miongoni mwa hizo ni pale anapochelea kwamba labda baadaye panaweza pakatokea fitna kubwa, akamuomba Allah kwamba ya Allah, kabla haijatokea fitna naomba unichukue. Huku si kutamani kufa, lakini ni kumuomba Allah kufa katika hali ambayo anakuridhia. Wazi? Hii maana yake ni kumuomba Allah kufa katika hali ambayo yeye Allah anakuridhia, kama tunavyosoma ndani ya Qur'an habari za Nabiullahi Yusuf, anta waliyi fi dunya wal akhirah tawaffani muslima walhiqni bisalihin. Tawaffani muslima, hii haina maana kwamba Yusuf anatamani kufa, bali anamuomba Allah kifo chake kitakapofika basi kimfikie kifo akiwa ni mu'min, ni Muislamu aliyekamilika. Tawaffani muslima, nifishe nikiwa Muislamu. Huku si kutamani kufa, bali ni kumuomba Allah mwisho mwema na kifo kizuri pia. Na mfano wake ni maneno tunayoelezewa ndani ya Qur'an yanayomhusu Bi Maryam mama yake Isa alayhima salatu wassalam, aliposema ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Alipokuwa mjamzito pirika pirika za kujifungua, mara ambiwa sijui atikise vigogo vya vitende sijui kitu gani, wahuzi ilayki bijidhi nakhla, akasema ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Huyu hatamani kufa, bali alichokuwa anatamani ni kufa kabla ya fitna hii ambayo inamkabili. Na anasema kutamani kufa kwa ajili ya kuchelea fitna ni jambo ambalo limethibiti hata katika dua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa idha aradta biqaumin fitna faqbidni ilayka ghayra maftun, unapotaka kuwatahini kuwafitini waja wako, basi mimi niondoe kabla ya hiyo fitna. Lakini kilichokatazwa hapa ni mtu kutamani kufa kwa yale matatizo alionayo kwa wakati huo, kwa dhana ya kwamba huku anakoenda kuna nafuu zaidi kuliko hapa alipo. La, kinachotakiwa ni kuwa na subra. Kwa hiyo hapa tunahimizwa kuwa na subra. Unaposibiwa na mitihani, komaa, vumilia. Qala fa in kana la budda fa'ilan falyaqul, ikiwa ni lazima mtu atamani kufa basi aseme hivi: umefungiwa mlango huu, unafunguliwa mlango mwingine. Na hivi ndivyo ilivyo sheria. Inapokukataza kuzini, inakuhimiza kuoa. Inapokuambia usijisaidie haja ndogo wima, inakuamrisha uchutame. Alis kadhalika, unapokatazwa kula kitimoto, umehalalishiwa kasa mathalan. Kasa mnamjua? Jamii ya kobe, lakini ni kobe wa kwenye maji huyo. Na mfano wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u, enyi mlioamini msiseme ra'ina. Kama tuseme ra'ina tusemeje? Semeni undhurna. Sababu neno ra'ina Mayahudi walikuwa wanalitumia kwa maana mbaya, ijapokuwa Waislamu walikuwa wanalitumia kwa maana nzuri. Walikuwa wanamwambia Mtume, Waislamu walikuwa wanamwambia Mtume ra'ina, kwa maana tuchunge, tusimamie, tutazame. Na Mayahudi walikuwa wanasema neno hili hili lakini kwa maana nyingine. Ra'ina yani min ar-ru'una wa hiya al-humq wat-taysh. Walikuwa wanamaanisha ra'ina yani mpumbavu wetu, wewe ni mpumbavu kuliko wote sisi. Na maana zote mbili hizi zinaingia.
Kwa hiyo kwa kuwa hili neno tayari lina shubha, Allah akalikataza kwamba msiseme ra'ina, lakini semeni undhurna, ili kuanzia sasa ijulikane kwamba atakayesema ra'ina hana lengo zuri kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hadithi inasema la yatamanna ahadukum almauta lidhurrin asabahu, usitamani kufa kwa matatizo ulionayo, lakini kweli hali inaweza ikawa tata. Fa in kana la budda fa'ilan, basi ikiwa hakuna budi lazima ufanye, falyaqul, sema hivi: Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li, ewe Allah nihuishe, nipe uhai kama uhai ndio wenye khairi nami. Watawafani idha kanat alwafatu khayran li, na nifishe kama kifo ndio chenye khairi na mimi. Kwa hiyo hapa wanasema ahlul ilm, hujatamani mauti, bali umetamani kile ambacho kina khairi na wewe. Kama kufa ndio khairi, basi kufa, lakini kama kubaki hai ndiko kwenye khairi na wewe, Allah aendelee kukupa uhai. Na madamu Allah anajua chenye khairi na wewe, kwa dua hii asa akakuchagulia kile ambacho kina khairi na wewe. Kama ni kifo, kana ukafa, sababu labda ukiendelea kuishi kuna duda litatokea huko mbele litakupunguzia imani yako, Allah akakuchukua. Kwa hiyo unaposibiwa na matatizo usitamani tu kufa moja kwa moja. Kama lazima una cha kusema, basi sema haya maneno. Lakini kikubwa ni kuwa na subra na kuvumilia ili upate ujira adhim kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nambari 41, lakini nikiangalia muda naona umetaraddadi mno, labda leo tukomea hapa kwenye 41 biidhnillahi ta'ala. Majlisi ijayo tutaanzia hapo tukiwa bado tuko katika mlango wa subra. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.